Sisi ni watu wa kutoka mlima wa Unguu.
Nyinyi akina nani?
Sisi ni Wanguu kutoka mlima wa Unguu Tuliani.
Baba, nyinyi akina nani?
Sisi ni tunatoka mlima wa Unguu Tuliani, Wanguu wa Tuliani Muhonda.
Nyinyi munatoka nani?
Kwa jina la Yesu.
Nani?
Mmeo mliotenganishwa naye kwa waganga, ile ndoa iliyofungwa kwa mganga kabla ya ulimwengu wa roho,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Riko akodishimu kwa jina la Yesu. Ninyi mmetoka wapi na mmeagizwa na nani?
nasema hivi, ninyi ni mapepo wachafu.
Mmetoka wapi na mmeagizwa na nani?
Mmeo mmemfunga, amefungwa kule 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 kule,
Mkubwa wetu Felista.
Aliwapa nini mpaka mkaamua kumtengeneza?
napeleka upanga.
Felista alitugea vitu vingi, alitugaia hela, akatugea na zawadi.
Hizi ya kwanza, hizi ya pili, hizi ya tatu, zote tunazizika.
Aliwapa hela shingapi?
Alikuwa anatumia sana kwenye pombe, anatununulia bia.
Ezekieli inasema, Ezekieli inasema kila waliokuja na ilizi zao lilipigwa.
Kwani ninyi ni wakina nani wengine? Nani na nani? With the Holy Ghost.
Ilizi zao zimepigwa, ilizi zao zimepigwa.
Nani? Misojo.
Na wewe mwenyewe umekuwekea ilizi ndani ya tumbo, wakakuwekea jina mafarakano.
Misoji nani? Kemea kwa jina la Yesu.
Hiyo ilizi yao imekufa kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
Nilikuwa naye kiapo takaswe. Kwa nini
Waulize wakina nani ninyi?
mnatutendea? Mimi ni kiongozi. Tuko wengi sana, tuko wengi sana, tuko wengi sana. Hadi ndugu zake
Nani na nani?
Mimi Felista, niko na watu wengi sana, nina jeshi kubwa sana, nina ndugu zake na marafiki zake,
Nani na nani?
Siku ya leo tunaenda kujifunza ujumbe mfupi unaitwa kwamba sisi hatukupokea roho wa dunia bali tulipokea roho wa Mungu. Roho wa dunia ina maana gani? Roho wa dunia ye anakuongoza kufanya mambo yote ya kidunia yasiyotokana na chachu ya Mungu. Ila roho wa Mungu anakuongoza kuyatenda yale ambayo ni agizo ya Yesu Kristo alipokuja duniani. Haleluya.
Amen.
Tusome kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa pili aya ya 9 hadi aya ya 12. Neno la Bwana linasema kwamba tazama, hakuna awezaye kuyajua mambo ambayo anayawaza mtu mwingine, lakini kwa namna tofauti wewe unaweza ukayajua kwa sababu unayo roho ya Mungu.
Umevipeleka wapi?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ujumbe wetu ni kwa mfupi unasema kwamba hatukupokea roho ya dunia.
Bana, ongea ongea, umevipeleka wapi?
Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa pili aya 9 hadi ya 12, ongeza hadi aya ile ya 15 utapata ujumbe kamili.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.